Naam, hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa rai, ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu kitambulisho mwafaka kabisa kuwa ni Ijumaa, wakati wa Dira ya Wiki. Nitakuwa nawe kwa saa 2 kuanzia saa 12 hadi saa 2 nikiwa nashikilia kigogo chake Zubeida Koome, na habari tunazoziandaa sasa zitakuwa za kinyang'anyiro. Kumbuka hii leo tunaangazia masuala mbalimbali tukiwa tunatarajia mnamo tarehe 6 kwamba ule mchakato wa sheria ya uchaguzi au marekebisho ya sheria ya uchaguzi yatakuwa yanafanywa na ile kamati spesheli ya Seneti. Kwa hivyo katika mjadala wetu leo nitakuwa na kuhusisha katika muda usio mrefu, nitakuwa na Crispus Yanki ambaye ni mwanahabari mchanganuzi na vile vile Martin Gitonga ambaye ni mwanasheria. Watakuwa wanatupa taswira ya marekebisho yale na athari kwa Mkenya. Katika mitandao ya Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo, na kuuliza, je, unadhani marekebisho ya sheria ya uchaguzi yatakuwa na athari yoyote kwa Mkenya? Je, unadhani marekebisho ya sheria ya uchaguzi yatakuwa na athari yoyote kwa Mkenya? Tulia, taarifa zinaanza sasa hivi. Jina langu ni Lofty Matambo na mtangazaji mwenza wa lugha ya ishara ni Merisha Owiti. Wanafunzi 88 pekee ndio waliopata alama ya cha ongezo, ukipenda C+ na juu, na hawa ndio watakaopata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu vya umma hapa nchini. Hii ni kumaanisha kuwa huenda vyuo vikuu vya kibinafsi vikapata tatizo kubwa baada ya hawa wote kujiunga na vyuo vikuu vya umma. Wajuzi wanasema kuwa huenda sio wizi wa mitihani awali tu, bali pia mfumo wa elimu na tume ya mitihani ambavyo vimesababisha matokeo duni mwaka 2016. Baadhi ya shule zilizong'ara na alama A miaka ya awali sasa hazina hata fununu ya alama hiyo. Tazama taarifa yake nikiwambua.
Most of the results that have come out of the 21 have A minuses, and so we believe that as we go through the whole list of the students, we are going to get a better result than we had last year.
Na mpenzi mtazamaji, yule mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara Merisha Owiti atajiunga nami mwendo wa saa 1. Sasa tutasukuma na wewe hili gurudumu. Kwingineko, kinara wa chama cha LPK Ababu Namwamba amemtaka spika wa bunge la Seneti Ekwee Ethuro kutumia hekima katika kusimamia kikao maalum cha Seneti kitakachojadili sheria ya uchaguzi tarehe 5 mwezi ujao. Akihutubia wananchi katika soko la Adungusi eneo bunge la Teso Kusini kwenye ziara ya kuendeleza sera za chama hicho cha Leba maeneo ya Teso, Namwamba amekariri kuwa tumaini la Wakenya limesalia mikononi mwa Seneti na akaomba maseneta wote wafanye uamuzi mwafaka na uamuzi wa kina bila kujali mirengo yao ya kisiasa.
Nipatie ongiti kidogo wakati mheshimiwa anakuja. Nipatie
Kwa sababu tulikuwa na
Ningependa kukosoa vikali sana mrengo wa CORD na mrengo wa Jubilee. Mrengo wa Jubilee lazima ufahamu hauwezi ongoza taifa hili peke yao. You cannot preside over the affairs of this country on your own. Ya kwamba unaweza tu kuamua kubadilisha sheria na kusukuma maneno, wengine wakisema tuzungumze, wewe unakataa tu kwa sababu sijui ya tyranny of what. Jubilee must be warned that you will not force your will upon the people of this country. Taifa lazima watu wawe na mazungumzo. Na mrengo wa CORD, acha tabia ya kutoroka kazi. Ati moto ukiwaka kidogo, either unarusha matusi ama unarusha mawe ama unatoroka. Matusi ikishindwa, mawe ikishindwa, unatoroka. Alhamisi mrengo wote wa CORD umetoroka bunge. Mimi ndiye nilibaki bunge peke yake, na mliona kura ilipopigwa kuhusu hili swala ambalo lilikuwa linapendekezwa. Kuna kura moja tu ambayo ilisimama imara kupinga hayo maneno, na hiyo ilikuwa kura yangu mimi Ababu Namwamba. So bwana wana CORD, acheni kutoroka kazi.
Mtazamaji, kwa miaka mingi takriban 30 hivi, watu wengi wamekuwa wakiufurahia muziki unaoenziwa sana na wapwani maarufu bango. Hata hivyo, muziki huo wa bango ni wa aina tu ya rumba ambao ulipata umaarufu mkubwa huko pwani katika eneo la Freetown Mombasa, baada ya Mzee Ngala mwenyewe kuimba kibao cha Naitaka Bango katika harusi ya shemejie. Usilolijua mtazamaji ni kuwa takriban ama kulikuwa na uwezekano kwamba Mzee Ngala hangeuimba wimbo huo kwa sababu zisizoeleweka. Basi Mashirima Kapombe ameandaa taarifa hiyo tamu katika makala maalum ya Wimbi la Bango. Tazama kionjo.
Nani asojua bango?
Tukimaliza tukitaka kujaribu kutafuta nyimbo nyingine, wanasema hapana, hapana, tunataka hiyo hiyo tu, hiyo hiyo tu.
Hebu tabasamu nikwambie matamu.
Mapenzi nikupendayo yatoka moyoni mwangu,
Hata sahii yesema ienda Canada, nitaenda na kaya.
na mimi ni wako, cheza kwa
Wimbi la bango la vuma na huenda halitatulia hivi karibuni. Tucheze rumba Disemba hii.
Sikia utamu, twende twende sasa.
Mtazamaji, usikose uhondo wa makala hayo ya Wimbi la Bango mwendo wa saa 1:30 katika taarifa zetu Ijumaa hii, naye Mashirima Kapombe. Kwingineko, hatma ya watoto watatu wanaoishi na ulemavu sasa haijulikani baada ya mgomo wa madaktari kusababisha ukosefu wa madaktari katika hospitali ya rufaa ya Meru ambayo imekuwa hifadhi ya watoto hao kwa miaka 4 sasa baada ya kutelekezwa na wazazi wao. Hii hapa taarifa kamili na Cecilia Wakesho.
Katika hospitali ya rufaa ya Meru, mgomo wa madaktari unaonekana wazi. Madaktari hawapo, wagonjwa hawapo. Lakini kwenye kona ya wadi moja, Masi Gaki, Frida Gaki na Sam Baraka walio na umri wa miaka 10, 9 na 12 mtawalia hawana pa kwenda. Hapa pamekuwa makao yao kwa miaka 4 sasa baada ya Wasamaria wema kuwaokoa kwenye mitaa ya kaunti ya Meru wanakodaiwa kutelekezwa na wazazi wao.
Hata wakati wahudumu wapo bado ni challenge kubwa, maana watu wanahitaji kulishwa kila wakati. They can't feed on themselves, they need special diet, and as they grow up their needs become even more complicated because they need sanitary towels, they need a lot of things.
Kulingana na Musoti Nyagaka, mhudumu wa kijamii, juhudi za kuwatafutia watoto hawa makao rasmi hazijafua dafu. Madaktari ambao wangali kwenye mgomo wamekuwa wazazi wao. Cecilia Wakesho, KTN News.
Mvutano wa ubabe wa kisiasa unazidi kushuhudiwa katika eneo la Eldas, kaunti ya Wajir. Hii ni baada ya mgombea mpya Ahmed Borai kuchaguliwa na wazee wa jamii ya Jibril. Ahmed anatarajiwa kupingana na mbunge mara tatu eneo hilo Aden Keynan, huku wafuasi wa Ahmed ambaye pia ni daktari wa upasuaji wakidokeza kuwa wana imani ya mabadiliko makubwa kupitia kwa mgombea huyu mpya.
Bush waa maqan yahay, Maraykanku aaday, laakiin waa isku kabannahay arrintaa iyo howsha aan wadno.
We have come with a model that is between negotiated democracy as well as negotiation between the aspirants themselves. So today, the community unveiled the agreement between the aspirants themselves, who have discussed together with the elders to come up with one single candidate to fire the seat for Member of Parliament for Eldas constituency against the current incumbent.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za Darubini ya Wiki hapa katika KTN News na mie wako Lofty Matambo. Naomba nipunge unyonyo, lakini kama nilivyokudokezea ni kwamba katika Darubini ya Siasa mahojiano hii leo tunajadili marekebisho ya sheria ya uchaguzi mwaka 2016 na kuhusisha katika mitandao ya kijamii. Hashtag ni Darubini ya Wiki katika kinyang'anyiro. Nimekuuliza, je, unadhani marekebisho ya uchaguzi yatakuwa na athari gani kwa Mkenya? Je, unadhani marekebisho ya sheria ya uchaguzi yatakuwa na athari gani kwa Mkenya? Jumbe zako nazisoma katika muda usio mrefu, nafunga unyunyu kidogo, tupatane katika awamu hiyo ya mahojiano. Siondoke.